Alright, hello, hello. God is good. Mungu ni mwema, Bwana asifiwe. Mungu ni mwaminifu kila wakati, ameniokoa. Yesu ni Bwana. Mama Taifa hapa. And I'm here to encourage somebody ya kwamba ndiyo ilianza mahali, but it can stop with you. It can stop with you. Naongea kuhusu nini? Kila mmoja wetu kuna mahali ambapo tumetoka, different backgrounds, familia tofauti tofauti. Do you know ya kwamba kila familia ina sauti zake? Kila familia ina sauti zake. Kuna sauti ambazo zinanena katika hii familia, kuna sauti zingine na kuna familia nyingi sana, I must admit, ambazo zimepitia uchungu mwingi. Yeah, zimepitia uchungu mwingi. Ushasikia mtu akikwambia kwamba kwetu kwa familia yetu sisi huwa hatuolewi, na hata tukiolewa ndoa huwa hazikai, kwetu huwa hatusomi, yani kuna limits kwetu, hata tusome namna gani huwa hatupati kazi. Ushasikia story kama hizo? And I am sure even you who is watching this video, you can attest to this. I don't know kwa familia yako ni sauti gani zinazungumza, lakini kila mtu kuna mahali ambapo ametoka. Yeah. Na ilianza na mababu zetu, ikaanza na kina nyanya zetu, labda kwa kina baba zetu, kwa kina mama zetu, imekuja mpaka kwa watoto, imeendelea hivyo hivyo. Na zimekuwa ni cycles ambazo ni za uchungu sana. Na unakaa unaangalia ni nini huwa kinatukula katika familia yetu. Nimekuja kutangaza ya kwamba you can stop it. Yani unaweza ukaangalia ukasema ya kwamba hatutaendelea hivi. There must be a difference here. Lazima kuwe na mabadiliko hapa. Yesu msalabani akasema ya kwamba imekwisha. Imekwisha. Damu ya Yesu inazungumza mema. Nayo Biblia inatuambia kwamba you will know the truth and the truth will set you free. Wewe ambaye unanitazama, nataka kujua kwamba kuna nguvu katika damu ya Yesu. Umepewa nguvu na mamlaka ya kuvunja any cycle, evil cycle, painful cycle ambayo imekuwa ikifanyika katika maisha yako, hasa kutokana na ukoo. Na ukasema ya kwamba ndio nimekaa nikiona uchungu wa mahali ambapo nimetoka. It has to stop with me. Hii ninaikata katika jina la Yesu, na tunaanza maisha ambayo ni free, maisha ambayo yana uhuru. Kwa hivyo nimekuja kukuambia namna gani, think about it. Labda sijui unapitia hali gani, lakini think about it. Mambo ambayo yamekuwa yakikufuatafuata katika familia, you can break it. God has given you the power. Stand today, break it, uingie Galilaya.